Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mtazamaji wa Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, siku ya maonyesho ya vifaranga na ndege wafugwao imefana kama unavyoona, na bado tunaendelea kupita kwenye mabanda mbalimbali. Na sasa hivi nipo kwenye banda moja limeandikwa Mkuza Chicks. Mkuza Chicks ni nini? Tuingie ndani tuweze kufahamu zaidi. Habari yako kaka?
Salama dada.
Unaitwa nani na uko kitengo gani hapa Mkuza Chicks?
Naitwa Dr. Samuel Eliotingulwa, mimi ni veterinarian Mkuza Chicks Company Limited.
Mkuza Chicks ni nini?
Mkuza Chicks ni kampuni ambayo inajihusisha sasa na uzalishaji wa vifaranga, na vifaranga ambao tunavyo sana kwa saizi ni vifaranga wa kuku wa nyama, lakini pia vifaranga wa kuku wa mayai. Ndio vifaranga asilimia kubwa ambao tunavizalisha, ndio shughuli kubwa ambayo tunajihusisha nayo.
Vifaranga hivi vinaitwaje?
Tuna vifaranga vya kuku wa nyama hivi ambavyo tunavyo. Tuna vifaranga vya kuku wa nyama ambao special ni kwa ajili ya nyama specifically. Vinaitwa broiler. Ya broiler ambao ni breed ya Hubbard. Ya breed yake, breed kwa maana ya aina ya Hubbard. Lakini pia tuna kuku wa mayai ambao sisi kama kampuni tunajihusisha na uzalishaji wa vifaranga vya kuku wa mayai, ambao aina ya vifaranga ambao tunazalisha kwa namna ya aina, kwa maana ya aina vinaitwa Bovans Brown. Ndio vifaranga ambavyo tunavizalisha kwenye kampuni yetu.
Mbali na uzalishaji ambao mnaofanya, kuna kitu gani kingine ambacho mnafanya?
Sisi kama kampuni tunajihusisha specifically kwenye uzalishaji wa vifaranga vya kuku wa nyama na kuku wa mayai tu.
Kwa upande wako unadhani kuna umuhimu gani wa hizi association katika hii poultry industry?
Kwa hizi association kukutana kama hivi kuna umuhimu kwa sababu sisi kama kampuni tunakutana na wadau tofauti tofauti. Kwanza tunakutana na wafugaji wetu ambao tunawahudumia kutoka kwenye kampuni yetu. Lakini kitu cha pili tunakutana na makampuni tofauti tofauti ambayo yana bidhaa tofauti tofauti. Kwa hiyo inaweza ikatupa uwanja mpana zaidi wa kuwashauri wafugaji kuhusiana na bidhaa ambazo tunakutana nazo huku, lakini pia sisi kama kampuni kuna vitu ambavyo tunakutana navyo huku ambao vinatuhamasisha sisi kama kampuni kwenda kuboresha. Tunachukua vitu vya kampuni nyingine kama vitakuwa vina ubora zaidi na kwenda kuboresha kampuni letu, kwa maana ya kuchukua mazuri ambayo kampuni zingine wanazo kwenda kuboresha huko kwenye kampuni yetu. Na wakaribisheni Mkuza Chicks kwa ajili ya huduma za vifaranga vya broiler kwa maana ya kuku wa nyama, lakini pia kwa ajili ya vifaranga vya kuku wa mayai kwa maana ya layers. Karibuni sana na tunawakaribisha na tunazidi kuwahamasisha wafugaji wajikite zaidi kwenye ufugaji wa aina hizi za kuku, kwa maana zinapandisha kwanza kipato chao cha kila siku, lakini pia kuboresha zaidi maisha ya kila Mtanzania.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.